Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari na matukio ambayo yamejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga yatangaza kumuuza Feisal Toto, Feisal Salum. Taarifa za kuaminika ndani ya uongozi wa Yanga ni kwamba uongozi wa Yanga umeweka bayana kuwa wapo tayari kumuuza kiungo wao Feisal Salum Fei TOTO na mchezaji mwingine yoyote kwenye timu hiyo kama tu utaratibu utafuatwa kwa pande zote. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema watu wamekuwa wakizungumza tofauti kwenye sakata la Feisal Toto, na kubwa ikiwa ni kuwasema viongozi kuwa huwa hawapendi kuwaachia wachezaji waondoke wanapotakiwa na timu zingine. Akizungumza na Sport Extra, Kamwe alisema Yanga ni timu ya biashara na hiyo haiwezi kukataa kumuuza mchezaji yoyote kama utaratibu utafatwa. Tatizo kubwa ni utaratibu tu. So taarifa iliyopo, Yanga wako tayari kumuuza Feisal Salum Fei TOTO. Sasa hapa ni wenda kama dau litakuwa ni lenye kuridhisha. Kwa hiyo kama Azam wanamhitaji mchezaji waje mezani wazungumze tena siku ya leo au kesho, wakati dirisha linakwenda kutamatishwa, kisha makubaliano, kisha wauziane. Kama Feisal atataka kuvaa jezi tofauti na Yanga mwishoni au ungo ya pili ya msimu huu, basi akubali kukaa na management yake, akubali kukaa na timu yake, na hiyo timu anamhitaji, wakubaliane mezani, yani wauziane, sio kwenda kinyemera. Na Yanga wako tayari kwa ajili ya mazungumzo, wako tayari kupokea ofa ikiwaridhisha, wako tayari kumuuza mchezaji, maana Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa Yanga mpaka mwaka 2024 mwezi wa 7 kwa mujibu wa mkataba aliosaini 2020. Usisahau Feisal alitua Yanga 2018 akasaini mkataba wa miaka miwili ambao ulitamatika 2020. Kisha 2020 akasaini mkataba wa miaka minne unaotamatika 2024. Toka 2020 hadi 2024 ndio atakuwa amemaliza mkataba wake. So haya masuala ya kusajiliwa timu nyingine wakati bado ana mkataba na Yanga, kesi zitakuwa ni nyingi na mambo yatakwenda ndivyo sivyo. So kama kuna timu inamhitaji, Yanga wako tayari. Kuna kipindi walikuwa wanasema Feisal hauzwi, ila sasa anauzwa. Kama timu itafata utaratibu, Feisal atauzwa. Unahisi Feisal kuuzwa au Yanga kukubali kwa sasa auzwe, au sakata la Feisal ni nini hatima yake? Kesho dirisha linafungwa rasmi. Ni nini kitatokea? Atatambulishwa timu nyingine? Ataendelea na Yanga au atauacha mpira kama alivyogoma kwamba hayuko tayari kurejea Yanga, labda tu aache mpira. Kama Yanga hawamruhusu akacheze kwingine, basi yeye yuko tayari kuuacha mpira. Ni nini hatima ya Feisal Salum? Ni nini hatima ya the Zanzibar Finest? Kijana mwenye mguu wa dhahabu, kiungo wa shoka, kiungo wa kweli, kiungo mwenye takwimu nzuri na bora kabisa ligi kuu ya NBC Tanzania. Unamisi nini kutoka kwa Feisal katika kipindi hiki ambacho yuko nje ya uwanja? Na ni kipi ambacho unatarajia toka kwake kama akirejea uwanjani? Unadhani ni kweli atarejea akiwa Yanga au atarejea akiwa timu nyingine? Ni sehemu yako tu ya kujidai na kujinafasi katika upande comment, mimi ni comment section, na hii ndio Bongo One Media. Asante.